International Lauzinho,
Ya, niambie kaka.
kaka wa Faisali.
Ne, naam, vipi?
Bwana, tumeona una ukaribu mkubwa sana na familia ya Bi Khadija Kopa na hata kule Zanzibar pia mnakaa majirani.
Ya, ndio, kwa sababu Zanzibar kule tunakaa jirani na Bububu huko ni maeneo ambapo yule kijana alilelewa kule kwa baba yake. Kwa hiyo maana yake kwamba nafahamu vizuri na naifuatilia kwa muda mwingi, pia hata kipindi hicho mama yake anaimba tulikuwa tukifuatilia sana muziki yake. Ya.
Nikiongea na wewe kama mmoja wa watu ambao mmemlea Zuchu tokea yuko utotoni, inakuwaje haya ndo maadili ambayo kwa sasa hivi mmeamua kumfundisha huyu binti?
Kiupande wa maadili wa Zanzibari na licha tu wa Zanzibari, kutokana na dini ya Kiislamu haitaki vile mwanamke hawe vile, kwa sababu dini kama dini inakataza uzinifu, la takrabu zina, usikaribie hiyo zina, na pia masuala yote uzinifu. Kwa hiyo tukisema kwamba tumemfundisha vile sivyo, kwa sababu huwa siku zote mtoto wa kike anafundishwa kwa maadili mema ili baadaye aje kuwa mke mwema kwa mumewe, au aje kuwa mtu ambaye akinapotunza familia yake aitunze kwa misingi mikubwa ya kidini.
Kuna kauli ambayo imetoka kwa mama kwamba kuanzia sasa hivi msinihusishe na mambo yoyote ya Zuchu na Diamond. Kama ameisusia hivi familia hii imekaaje? Ni sawa kweli mama kususia mahusiano ya mwanawe?
Ya, ni sawa, kwa sababu ukiangalia hakuna mzazi ambaye hatamani apate mkwe, hakuna mzazi ambaye hatamani awe na nani na yani tuseme mkwe au ndugu awe na shemeji. Maana yake ile ni heshima moja wapo kubwa sana, kwa sababu mtu anapoolewa umeheshimisha familia. Kwa hiyo wewe ikafika time mambo yenu namshusha na mzazi, mzazi anafika muda anaona ni ujinga. That's why mzazi hakutaka tena kufanyaje, kushirikishwa kwa mambo ya kijinga na ya kipuuzi kama yale. Na hata yeye kuna nyimbo aliimba sijui msi nini sijui kwamba
Siachane kisa ujinga.
msiachane kisa ujinga. Maana yake hili mara kwanza sisi tulichukulia kwamba anawaambia wale maex wa nani wa Diamond kwamba yeye anatafanya jambo ambalo liko kwenye misingi ya dini, lakini inavyoendelea kwamba maana yake msiachane kisa ujinga, maana yake ile amerelate mpaka kufanyaje kwa mzazi wake. Sasa ameonekana kwamba anamtusi nani? Mzazi wake, na mzazi wake alishaambia mimi msinihusishe na mambo yale. Maana yake hiyo inapoelekea sasa ni laana hii. Maana mzazi mpaka akisema neno hilo, alafu wewe unaleta vijembe unasema hatuachani kisa ujinga, maana yake wewe pia ile kauli ya mama yako wewe ufanyaje? Uichukulii manani. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kibaya na kinaelekea vibaya, na pia sio jambo kubwa, sio jambo zuri, kwa sababu ule unadhihirisha kwa sababu ni uzinifu tu ule.
Tunaposema mama hataki kuhusishwa, it means kama ameyakataa mahusiano ya mtoto wake, mama afurahii mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu.
Ya, furahi kwa sababu hakuna mzazi anayefurahia mwanae kuchezewa, kwa sababu Zuchu inavyoelekea anachezewa tu. End of the day anaibuka mambo mengine, sijui anakuja wengine hawajalipiwa kodi, wanatamba mbele yake, na yeye kumbe lile jambo analijua. So hilo matukio mingi wanapigwa, mara leo wanaachana, mara leo wanakubaliana, mara hivi. Kwa hiyo ni swala ambalo haliko vizuri kinadharia moja. Alafu ukiangalia pia culture yetu sisi Wazanzibari sio yani culture zile mwanamke kuchezewa namna ile, alafu ikibidi yani kwamba umeshiba dini, ushanifahamu? Alafu ukiangalia misingi ya dini yote ipo, na pia yani wewe ni Muislamu, alafu unaenda tu mtu anakuchezea from nowhere. Basi kama ana nini, ana nia na wewe, maana yake angeonyesha mipaka kufanyaje ya kukuheshimisha na kuheshimu mkawana wake. Haya, mkifanya huko mama anafanya jambo la halali na nini, hata ukitupa vijembe una haki, lakini wewe tupa vijembe ni side chick, maana yake ni kama mchepuko tu fulani, maana yake yeye na watu wake ambao wenye malengo yao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hili jambo limekaa vibaya, halijakaa vizuri na limekaa kama wewe watu sasa mwisho utakuona kama nani? Kama malaya. Ni watu kuona mtu ambaye nini, huko na misingi yako ya kawaida, huko na nini ile istikama yako, maana yake ni msimamo huna. Lakini ikiwa mtu anakuchezea chezea kisa ufemasi wake, ufahari wake, wapo matajiri wengi wanahitaji wanawake wa kutulia na kuoa, lakini yeye hana utajiri wa kusema wewe kukuteteresha au kufanyaje au uzuri wa kusema nini. Mimi mwenyewe kama nasimama naye, mimi mwenyewe pia nini ni HB vile vile kushinda yeye huyo Chibu.
Ana hela lakini labda.
Hela pia mimi mwenyewe ninazo. Hela vipi? Wewe watu wanaangalia unini? Handsome boy gentleman na nini, hela zinakuja na hela zinatafutwa. Alafu mwanaume huwezi kusema kwamba fulani ana hela. Wewe mwenyewe unatafuta, una nini wewe mwenyewe utazipata.
Ni swala la muda. Lakini usiseme kwamba mtu anakuteteresha kwa sababu eti ni handsome boy au nini, ule ni kujidhalilisha na kuonekana wewe unafanya kitu cha uzinifu. Na uzinifu dini haitaki.
Tunapokompea Zuchu na wanawake ambao Diamond pia ameshatangulia kutoka nao na kuzaa nao, Zuchu unamweka katika nafasi gani katika hao wanawake wengine?
Kiuzuri kivipi yani?
Katika nafasi yani yeye na wanawake wa Diamond ambao ameshazaa nao.
Mwenye nafasi ni yule ambaye mtu aleza naye, ana mtoto wake, muda wote anakutana naye. Kwa hata akiamua kukutana naye, yeye anakutana naye. Yeye kwa sasa hivi hana nafasi kwa sababu hajamzalia, alafu hajatimiliza kama kufunga naye ndoa. Kwa hiyo wale atawaona thamani kwa sababu wana nini? Ni wazazi wenzake wale. Yeye hata akimpigwa chini leo atomkumbuka kwa kitu chochote. Kwamba yule labda ana nini, labda tu sasa hivi ana keep guide kutokana na kitu kimoja, kwa sababu Zuchu anamuingizia mapato. Kwa hiyo kwake thamani yake inakuja pale anapomuingizia mapato. Hawezi kuwa na mtu ambaye yeye Diamond ndo anampa hela. Anakuwa na mtu yeye ndo anamuingizia hela, kwa sababu Zuchu yeye ni kwa under WCB. Sababu WCB ni Nasibu. Kwa hiyo yule anamuingizia hela. Kwa hiyo na guide anakuwa naye, anafuata anavyo nini, anamnyenyekea kwa sababu nini? Kwa sababu kuna kitu kinaingia. Lakini yule angekuwa ni mtu wa kawaida kama hao ambao wanaotaka kodi afu akawapiga chini, anawaambia mimi siwezi nikafanyaje nikalipia, alafu lakini Zuchu angekuwa kama vile, lakini yeye kwa sababu anamuingizia hela. Kwa hiyo yeye anamuona thamani pale anapomuingizia hela. Lakini ikifika time hana advantage kwake yeye, naye pia atamuona takataka.
Ila Zuchu mwenyewe kwa mdomo wake amesema siwezi kukuzalia mpaka unioe. Kwa hiyo Zuchu katika hiyo misimamo ya kuwa tofauti na wanawake wengine ambao wameshazalishwa na sasa hivi hawako na Diamond.
Kwa nini point asingehamisha siwezi kuwa na wewe kimahusiano au kukupa unyumba mpaka unioe? Kwa nini ile point asingeweka hivyo? Sawa, mimi naweza nisikuzalishe, lakini mimi sina kutumia na vuruga. Maanake mimi wewe nakufabaisha. Kwa hiyo mimi nikisema nikikaa na wewe labda miaka 30 mbele au miaka 10 mbele, wewe si utakuwa mtu mzima. Maana kuna mtu atakayekuja kuwa mtu mzima. Maana mimi sishakutumia. Mimi nikiwa hata mkubwa naweza kuoa mtoto mdogo. Maana yake ile misingi ya kuhamisha kwamba mimi siwezi nikakuzalia mpaka nikufanyaje? Ni unioe, angeihamishia kaeka siwezi nikakuzalia wala kufanya hilo tendo la kwamba yule, kwa sababu Diamond kishazaa kule na wawili, kazaa sijui mmoja, kazaa na mwingine, maana yake ana wanne sijui. Maana yake huku kwa kusema kwa wewe kwa watoto akisema hata mimi natosheka natosheka. Kinachoendelea yeye akavuta, hata mimi akinizalia itaonekana ni wale wale wengine kwa sababu sina utofauti. Maana yake angekuwa Diamond hana mtoto, alafu yule akamzalia, ingeonekana thamani fulani inaonekana kwa sababu yule anamzalia au ana hamu na mtoto. Lakini hivi sasa hivi hata sema usimzalie kwake ni kawaida. Anachokifanya yeye ni kufanyaje? Ni kumtumia yule mtu. Kwa hiyo hivi anavyomtumia anamfubaisha, alafu anazidi kumshusha thamani.
Kuna mambo mawili katika haya. La kwanza, watu wanasema wameenda kishirikina zaidi kwamba Diamond Platnumz hataki kuoa kisheria za mambo yao wanayoamini. Lakini upande wa pili pia wamesema Diamond yuko na Zuchu kwa sababu maybe ya kumfanya Zuchu asitoke WCB kama wasanii wengine ambao wametoka, ili endelee kula mapato yake.
Vyote vinawezekana. That's why ningekwambia pale mara kwanza. Nimekwambia ni kwamba Zuchu, nani Diamond anachukua advantage kwa Zuchu kutokana na yule mtu anamuingizia mapato. Alafu kiangalia sasa hivi ameshika chati ya juu. Ni mtu ambaye ana make a lot of money, a lot of billions katika platform zake. Maana yake anamshika ili asiondoke, ili yeye azidi kumuingizia hela, kwa sababu hata yeye mwenyewe Diamond vyombo zake anaingiza, lakini hana makali kama yule mtoto sasa hivi chati yake ilivyokuwa. Na kijambo chengine ukija kusema hizo sheria zao zote zinawezekana, na hata kama vinawezekana, zipo ndoa hizo za serikalini, fungeni basi hizo ambazo nyingine kama mzitaki, ili muonekane mko na nini. Lakini sasa nyinyi vyote hamvitaki. Maana yake kalidhamiria lile jambo, sio kama ana uwezo. Haya, na hao ambao kajambanani ambao hawana uwezo wanaoa, watu hawana pesa wanaoa, je wale wana nini? Wale ni maana yake nini? Hawa kina mwenzake rafiki yake Jux. Jux ya Diamond sana pesa kushinda Jux, mbona kaoa? Maana yake ni swala la uamuzi na swala la mtu kukuthaminisha thamani yako. Mtu ikiwa thamani yako haioni, ndo anakufanya ile michezo anayoifanya. Kwa hiyo yeye asipokaa kwa kushtuka, maana yake itakuja kumtokea endapo baadaye hatoiti au hatoitika au hatokuwa na vyanzo vya kumuingizia hela, ndo atakuja kujua sasa yule mwanaume makucha yake akoje. Sasa hivi anamuona wa thamani, lakini baadaye atakuja kujuta.
Inakuwaje ukaamua kuoa pasipo na mzazi wako kumtaka huyo unakaye kufunga naye ndoa?
Unakuwaje?
Wewe unataka kuoa alafu mzazi wako hataki umuoe huyo mtu ambaye unahitajika wewe umuoe.
Inaruhusiwa?
Hiyo nayo iko na shida, lakini kitu kiko kimoja kwenye dini. Unajua dini ya Kiislamu haina nini? Dini ya Kiislamu ni walii tu. Walii wako anapo accept kitu, nikimaanisha kwamba Diamond kama ana baba yake kama yupo anaweza kaozesha ndoa. Diamond kama baba yake, kuna ndugu wa baba yake, yani baba zake wadogo wanaona saba yake, anaweza kuozesha nini. Ikiwa wote hawapo, ndo anakuja kumama, anakuja kushika nini, kushikilia kama walii. Endapo ikienda kama hivyo, kama nimekosea kidogo watu watarekebisha, lakini ikienda hivyo, hata kama ndugu wa mama wajomba zake wanaweza kumuozesha Diamond. Hiyo ni swala la nini. Na kwa mke the same, sio kitu kigumu tena. Kwa mke tu ni nini tu, ni kadhi akishatoa nini tu, akishatoa go ahead, vitu vyote vinafanyika. Kwa hiyo yani dini ya Kiislamu yani haina upingamizi yoyote. Maanake mzazi unachotakiwa uridhie. Usiporidhia watu watafanga misingi ya dini, kwa sababu kitu anachokifanya si haramu, ni kitu halali. Na kama ni kitu halali anachokifanya, huwezi kupinga vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavyoviahirisha kuliko kuacha mtu akafanya udhanifu.
Sasa ndo tunakuja hapo mpaka mama wa Diamond hataki Zuchu aolewe na Diamond. It means kuna kitu ndani yake. Na ndani tunasikia ilifikia hatua mpaka mama Diamond, mama Dangote alishia kumpiga kibao Zuchu. Kwa hiyo ina maana shida ipo kwa upande wenu nyinyi familia ya kina Zuchu.
Yani vitu vingine niseme hivi kwamba the way, kwa sababu wanaishi pamoja na mama wanaona vitu vingi, na ikiwa tabia yako wewe iko vibaya, hapo nayo inakuwa ni shida. Unajua hawa mama, watu wengine wanasikiliza mama, na mama ni pepo. Kuna muda anapokuambia lazima usikilize, kuna vitu, ushanifahamu? Kwa hiyo labda yule kuna tabia fulani alionyesha ambao haikumridhisha yule mkwe wake, kwa sababu binadamu sisi hatujakamilika. Kama tabia inarekebisha, inarekebishika, lakini kama irekebishiki unarudia kila the same, maana yake hiyo ni shida. Hata ukiolewa itakuwa ni tabu tena kwenye ule ukoo unapoenda. Maana yake mamko ndo huyo, utakuja kutembelea ni huyo, atakuja kutembelea. Kwa sababu kutembelea, kwa sababu wewe mwenyewe utajiona mpweke, utaona ile ndoa haina raha. Kwa hiyo hapo kuna kitu hakiko sawa, aidha kwa mke au kwa mume, hapo vitu viko sawa. Na kama upande wa mume kama umesema hivyo, maana yake kwa mwanamke kuna shida hapo. Kwa hiyo kama ataweza kujirekebisha kitu kinaweza kikawa, lakini kama ataendelea nayo tabia itakuwa ni ngumu, kwa sababu hakuna mama anayependa mwanae akaenda kwenye sehemu mbaya.
Kwa mtazamo wako tu mpaka sasa hivi baada ya mama kutoa hiyo kauli kwamba mniache msinihusishe na kila kitu kuhusiana na hao mahusiano mawili, kwa kawaida sawa sawa kama amemwambia kwamba mimi sihitaji mahusiano na Diamond Platnumz, unaona Zuchu kachagua upande gani kati ya mama yake ama mwanaume?
Yule kachagua mwanaume mpaka sasa ambao wewe unaona mpaka sasa yuko naye na mpaka sasa anakaa naye au anaenda na anashirikiana naye vitu vingi. Maana yake wewe umemwacha mama yako umeenda kwa mwanaume, maana yake hapo kwanza kimisingi ya dini umekeuka. Kama mama yake alivyosema kwamba wewe hakutaki, Diamond hawezi kukusikiliza wewe kama mama yake ameshasema no. Lazima atamsikiliza mama yake. Na wewe kama mama yake amekwambia kitu lazima umsikilize mama yako. Kama amekwambia bana huyu asikuchezee hivi na hivi mpaka aje kuleta mahari, watakiwa utii urudi kwako au nini? Kama ana shida na wewe atakufuata. Mtu mwenye lengo na shida na wewe angekufuata. Lakini ukiona anafanya mambo yako mengine nini, wewe una uwezo, kwa sababu wewe una uwezo wa kuimba. Unaweza kutoka kwenye lebo na ukajianzisha wewe mwenyewe kama wewe ukafanya vitu vizuri kwa sababu una kipaji na uka make money peke yako ukapata sahihi, chaguo lako sahihi. Lakini wewe ikiwa huku umevutika huku alafu unamsikiliza huyu, manake anakosea.
Una maneno gani kwa watoto ambao wasikilizi wazazi wao kimisingi?
Kimisingi ndio maana unakuta mtu anaolewa siku tatu nne anachika kwenye ndoa. Unakuta mtu vitu vingine havifanikiwi kutokana na ule ubishi tuliouweka sasa hivi vijana. Umsikilize mzazi, mzazi anataka nini, usikilize familia inataka nini, hapo unakosea. Maana yake unatakiwa usikilize mzazi anataka nini, na wazazi wetu huwa wanaangalia mbele na wa kwanza kuzaliwa, maana wamepitia mingi na wanajua mingi na mtu nani sahihi. Kwa hiyo sometimes akikutaka vile akutakii mwanae mabaya, sababu hakuna mzazi anayemtakia mwanae mabaya, maana yake anakutakia mazuri. Kwa hiyo tuwasikilize wazazi wetu wanataka kitu gani, na pia hata kama kile kitu unakitaka usimfokee wala nini, mueleweshe kwa misingi ya muhimu na kuzingatia pointi. Anakuelewa tu mzazi, anajua hichi kitu ni sahihi kinachofanywa, acha nimuone mwanangu afanya nini, afanye kitu gani. Lakini ikiwa wewe umsikilize alafu umuelekeze kama inavyotakiwa, hapo ndo inakuwa ni kosa.
Bwana Lauzinho, asante kwa muda.
Shukran sana.
Dakika ngapi?